إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, فماذا حدث وماذا جرى لما قال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لجبريل عليه السلام: أهنا تفارقني يا جبريل؟ أفي هذا المكان يترك الخليل خليله؟ فماذا حدث وماذا جرى؟ بل ماذا أجاب الأمين جبريل عليه السلام وماذا قال؟ Ndugu zangu Waislamu, kipi basi kilichotokea na yapi yaliyojiri pale ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika na malaika Jibril eneo la Sidratul Muntaha, ambapo Jibril akaamua kustop, asiendelee tena kunyanyua nyayo zake wala miguu yake kwenda tena mbele hata hatua moja. Ndipo alipomwambia Mtume Muhammad, songa mbele peke yako.
Mimi hapa ndipo mwisho wangu wa kutembea katika mbingu hizi. Mtume akamwambia, hapa ndipo unaponiacha, ina maana unanitosa hapa Jibril, ina maana unaniachilia hapa ewe Jibril, eneo ambalo ni zito kabisa, pahala patukufu patakatifu, pahala ambapo kwangu ni pageni sana. Hapa ndipo rafiki anamwacha rafiki yake, eneo kama hili, kituo kama hichi, rafiki ndiye amwache rafiki yake eneo kama hili. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na kipi alichokijibu na kukisema malaika Jibril alayhi salam? Jibril alayhi salam, kama ilipokuja katika baadhi za riwaya ambazo baadhi wa ulama wa hadithi wanazitia doa na dosari, inayosema ya kwamba ninaapa kwa utukufu wa Allah, ewe Muhammad, law taqaddamtu khatwatan lahtaraqtu wa law taqaddamta anta lakhtaraqta. Lahtaraqtu na lakhtaraqta. Ninaapa kwa utukufu wa Allah nikisema niongeze hatua moja kusogea mbele, nitateketea na kuungua kwa nuru za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe kila utakapoongeza hatua kusonga mbele utazidi kujionea miujiza mbalimbali, miujiza kemu kemu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini unaniacha hapa ewe Jibril? Jibril anamsomea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aya katika suratu Safat, aya za mwishoni mwishoni kabisa. Anasema, na nanukuu kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, na hakuna katika sisi malaika isipokuwa kila mmoja wetu anapo pahala pake maalumu hapa mbinguni. Al-Imam Abu Ja'far At-Tabari rahimahullahu ta'ala anasema, hadha khabarun min Allah an qili al-malaikati annahum qalu wama minna ma'shara al-malaika illa man lahu maqamun fi as-sama'i ma'lum. Anasema Allah anatoa habari za maneno wa malaikatu Rahman katika aya hii. Tafsiri halisi anasema ni kwamba hakuna malaika katika malaika wa Allah isipokuwa ana kituo chake cha mwisho, pahala pake maalumu katika mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii Jibril alayhi salam ameisoma kama ushahidi wa kumtuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa nina sehemu yangu maalum na mipaka yangu maalum, hapa nilipofika siwezi tena kuendelea kukusindikiza. Islam, kama ambavyo Ijumaa iliyopita Jibril alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia kwa nini umekata mguu wako muda mrefu haututembelei tena kama hapo awali, Jibril alayhi salam akasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wama natanazzalu illa biamri rabbik, sisi malaika hatuteremki kwa matashi yetu, kwa matamanio yetu, sisi malaika tunateremka kwa amri ya Mola wetu. Waislam, Mtume kasonga mbele, na hii ni kisa cha Isra na Mi'raj, na khutba yetu haihusiani kabisa na Isra na Mi'raj, bali pointi hii tumeleta kama mahallu shahid kuonyesha Jibril alayhi salam ni mmoja katika malaika wakubwa kabisa, tena yeye ndiye mtendaji mkuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye aliyetumwa kuja kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka mpaka Palestine Baitul Maqdis, kutoka Palestine Baitul Maqdis mpaka mbingu ya kwanza mpaka ya saba. Waislam, fadauna an nukammila khutbatana al-yawm. Nataka sasa kwa dua zenu Tumwombe Allah sote tukamilishe khutba yetu hii siku hii ya leo. Wama baqiya minha illa thalatha nuqtat, na nukta zilizosalia kwetu ili kumaliza khutba hii ya kumjua malaika Jibril alayhi salam, tumebakisha pointi kama tatu kwa haraka haraka. Pointi ya kwanza, hajmu Jibril alayhi salam wa kubruhu, upana wa Jibril, umbile la Jibril na ukubwa wa Jibril alayhi salam. Pointi ya pili, quwwatu Jibrila alayhi salam, nguvu na pawa alizonazo malaika Jibril alayhi salam. Na pointi ya tatu, mautu Jibrila alayhi salam, kifo cha Jibril alayhi salam. Amma hajmu Jibril, ama upana wake, ukubwa wake, ukubwa wa umbile lake, sikiliza al-Imamu Ibn Kathir hadithi aliyoipokea katika Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya kwanza kurasa 39, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a Jibrila fi suratihi wa lahu 600 janah kullu janahin minha qad sadda al-ufuqa yasqutu min janahihi at-tahawilu wad-durru wal-yaqutu ma Allahu bihi alim. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad. Hadithi inasema amemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam malaika Jibril kwa umbile lake halisi, kwa sura yake yenyewe kabisa ya kimalaika. Wala qad raahu nazlatan ukhra. Wanawachuoni wengi katika wafasiri wanasema aya hii ina maana kwamba Muhammad amemuona tena Jibrilu, amemuona tena Jibril katika umbile lake la kimalaika maisha yake mara mbili. Mara ya kwanza alipomteremkia katika gharu Hira kumteremshia Iqra, alikuja na umbile lake la kimalaika. Mara ya pili alipomchukua sasa kumtoka pale Palestine kuelekea huko mbinguni, Allah anasema amemwona tena kwa mara ya pili. Sasa hadithi inasema amemwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril katika sura yake halisi kabisa, huku akiwa ana mabawa, huku akiwa ana mbawa 600, kila mbawa, sikiza vizuri hapa, kila mbawa katika mbawa zake lina uwezo wa kuziba na kuzuia pembe za sehemu za jua. Waislamu, jua ni kubwa sana, walidhalika iko mbali na sisi maili nyingi sana kuliko mwezi. Sasa pale jua inapochomozea, engo la jua, Jibril mbawa lake moja akiamua kufanya hivi, anaziba jua ulimwengu mzima, si mchana tena, bali itakuwa ni usiku. Tazama mbawa moja tu katika mbawa zake. Sasa Mtume amemwona live akiwa na mbawa 600, mbawa moja katika mbawa zake hizo ana uwezo akili nyoosha hivi wa kuziba engo pahala sehemu inayotokea na kuchomozea jua. Kisha Mtume akaendelea akasema, na kila bawa lake moja na lina kila ya aina za rangi, ikiwemo na duru na yakut. Ni vitu mbalimbali vya thamani kabisa ambavyo hakuna ajuae thamani yake, ukubwa wake, utukufu wa vile vitu vilivyomo ndani ya mbawa zake 600 isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine ndugu zangu Waislam, anasema tena sahaba huyo, raa Muhammadun Jibril alayhi salam fi suratihi lahu 600 janah ma minha janahun illa qad sadda baina al-mashriqi wal maghrib. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwona Jibril live bila ya chenga katika umbile lake la kimalaika akiwa na mbawa 600. Kila mbawa moja lina uwezo wa kuzuia na kufunika mashariki na magharibi ya dunia hii. Allahu akbar. Yani mbawa lake moja tu ana uwezo wa kuzuia mashariki na magharibi kwa ukubwa wake. Sasa hilo moja tu, Hayo 600 yote akiamua kuyanyoosha, sijui dunia hii kitu gani kitakachotikisika au kutembea au kufanya chochote kile. Ndugu zangu Waislamu, katika Sahihu Muslim, sikiliza tena hadithi nyingine, qad malaa ma baina as-samai wal ardi, mbawa yake moja akilinyoosha ana uwezo wa kuziba na wa kujaza baina ya mbingu na ardhi. Hapa leo tunazungumzia kipengele hichi, ile umbile lake namna ilivyokuwa kubwa kabisa. Waislamu, ili uweze kuvuta picha na mfano huu nilikupeni katika Jumaa zilizopita, si vibaya leo nikarejea. Allah mwanzoni mwa suratu Fatir anasema alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hamidiwe, ashukuriwe, sifa zote njema, sifa zote njema anazistahiki Allah subhanahu wa ta'ala, muumba mbingu na ardhi, aliyejalia kutokana na malaika wajumbe. Jibril akiwa mjumbe katika wajumbe wake. Katika malaika wake wapo waliowaumba wakiwa na mbawa mbili, wako wenye mbawa tatu, wako wenye mbawa nne, na huzidisha katika kuumba atakavyo. Waislamu, ikiwa kuna malaika ana mbawa mbili, mwingine tatu, mwingine nne, manake Jibril ana 600. Yani ukienda jeshini kuna mtu anaitwa koplo, si kuna mtu anaitwa sergeant, si kuna mtu anaitwa nani, hata polisi wanatofautiana kwa nyota. Yule mwenye nyota nyingi ndo IGP, mnasema jamaa kachafuka huyo, yani ana nyota nyingi sana, ndo mkubwa top. Hata jeshini ni hivyo. Sasa Jibril sasa ndo zile mwenye nyota zote sasa. Pointi yetu ya 10, quwwatu Jibril alayhi salam, nguvu za Jibril alayhi salam. Hapa punde tumetoka kuzungumzia upana wake, umbile lake, namna lilivyo kubwa kabisa, na sasa tusikilize nguvu zake. Qur'ani inathibitisha kwamba ana nguvu za hali ya juu na pawa za hali ya juu. Suratu Takwir aya nambari 20, aya maarufu sana kwako na kwangu. Allah anasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ni mwenye nguvu za hali ya juu na mwenye heshima na nafasi kwa yule mwenye kiti cha enzi. Yani ana heshima yake, ana utukufu wake, ana thamani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe ana nguvu za hali ya juu. Katika suratu Najmi aya nambari 5 Allah anasema allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha Mtume Muhammad ni yule aliye mwingi kabisa wa nguvu, mwingi wa nguvu, shadidul quwa, mwingi wa nguvu kabisa. Wasaadhribu lakum mathalaini adhimaini min quwwati almalaki Jibril alayhi salam, na sina budi sasa kukupeni mifano miwili tu, mifano miwili yenye kuthibitisha namna gani alivyokuwa na nguvu za hali ya juu malaika Jibril alayhi salam. Islam, aya mbili zinathibitisha kwamba ana nguvu za hali ya juu, lakini pia chukua mifano miwili, liannahu wa bilmithal yattadihu almaqal, mifano huweka wazi zaidi maneno na kauli na speech kwa ujumla. Mfano wa kwanza, ndugu zangu Waislamu, kisa kirefu sana kwa yule mwenye kukipenda na akakitaka, tuliwahi kuzungumzia kisa hicho, namna gani Allah alivyoangamiza vijiji 7 vya watu wa qaumu Lut alayhi salam. Waislamu, Wanawachuoni wanasema inna min dalalati quwwati Jibril alayhi salam annahu iqtala'a bitarafi janahihi madaina qaumi Lutin sab'a. Katika nguvu za malaika Jibril alayhi salam, yatosha wewe kujiridhisha kwamba huyu ni komando na ni zaidi ya komando, amiri jeshi mkuu na mtendaji mkuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, balozi wa mitume na manabii, mpangaji mpanguaji wa protokali zote za mbinguni, mtumishi wa Allah Jibril alayhi assalam. Yatosha mfano huu ukakutosha mimi na wewe kwamba ana nguvu za hali ya juu. Waislamu wanawachuoni wanasema katika dalili tosha kabisa za nguvu za malaika Jibril alayhi salam, tosheka pale alipoweza kung'oa. Wewe ujanja wako na nguvu zako na kubeba kwako chuma, ukikata mti unakata tu, kung'oa zizi la mti huwezi. Ameng'oa vijiji 7 vya watu wa kaumu Lut. Tena ameng'oa kwa ncha ya mbawa katika mbawa zake 600. Yani akuchukua kijiko chote kile, kipande tu, hiki tu, hiki tu, tap, kakipeleka juu. Cheza na Allah wewe, huyu ni kiumbe wake mkubwa kiasi hichi, ana power kiasi hichi, ana nguvu kiasi hichi. Aliyemuumba yukoje kwa nguvu? Usiseme na usipigilie mfano, hana mfano Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanawachuoni wanasema pamoja na majumba yaliyokuwepo katika vijiji hivyo 7, pamoja na ghorofa zilizokuwepo, mashamba, mazao, wanyama na misitu, bahari zake, mito yake, watoto wake, wanawake wake, wanaume wake, kila kitu unachokijua wewe. Waqad kana adadu sukkaniha 4000 sukan, ndani yake kulikuwa na wakazi 4000, watu 4000 kwenye ardhi zao na vijiji vyao. Rafa'aha Jibril alayhi salam bitarafi janahihi hatta balagha bihinna anana as-sama wa hatta sami'at al-malaikatu aswata dikatihim wa nubaha kilabihim thumma qallabaha alayhim faja'alaha sa'aliyaha safilaha. Sikiliza haya maneno. Wakazi 4000, vijiji 7 na vilivyomo ndani yake, hakuna kilichopona. Jibril alitumwa kuvibeba na kuving'oa na kuvinyanyua kwa ncha ya mbawa katika mbawa zake 600. Alivibeba mpaka mbinguni, mpaka malaika wanaoishi mbingu ya kwanza walishangaa, hawakuwa na taarifa kwamba kuna kasheshe huko ardhini, kunafanya fujo uone huko ardhini. Alafu hawatumi wengi, alikwenda yeye na rafiki yake wa karibu katika malaika ni nani? Mikail alayhi salam, wawili tu. Alafu yeye ndo anatenda, Mikail niachie mimi hawa. Acha kuchezea Uislamu wewe, acha kuchezea Waislamu wewe. Jibril yupo siku zote na sisi, kazi yake sasa ni angamiza tu, hana tena ujumbe wa kuleta kwa mtu. Waislamu, malaika walio mbinguni walianza kusikia sauti za jogoo wa ardhini na kelele za mbwa. Wakajiuliza, hivi hawa jogoo ardhini toka lini tunasikia akiwika jogoo tunasikia kwa mbinguni? Toka lini akibweka mbwa wa ardhini tunasikia kuna nini huko leo? Hawajui vijiji 7 vimekaribiana na wao hivi hivi, hawajui maskini. Kisha ilipofika pahala sasa akavipindua, akajalia juu kuwa chini na chini kuwa juu. Waislamu, nikiwaeleza kisa hichi kwa haraka haraka, naona muda umekwenda sana. Niwaeleze kwa haraka sana kwa sababu niliwahi kuzungumzia kwa mapana na marefu, na mkihitaji siku nyingine tunaweza pia tukazungumzia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nabii Lut alayhi salam, watu wake walikuwa wanajihusisha na masala ya kuendeana kinyume na maumbile, tabia ambayo hata hivi leo imejaa katika dunia yetu, pengine hata katika makazi yetu tunayoishi. Tumepindukia kiasi ambacho sehemu sahihi na halali hatuhitaji tena, sisi tunageuzana na mpaka tunasema kabisa kwamba huyo ni samaki analiwa kote kote. Sasa sikiliza, wewe unaikula hivyo vitu utakavyoliwa siku ya Kiyama na wewe na moto wa Jahannam. Waislamu, Allah anasema amewatuma malaika wawili Jibril na Mikail, walipita katika kijiji cha Nabii Ibrahim alayhi salam kumpa bishara, sasa manunguniko yako, masikitiko yako ya kutopata mtoto yamekwisha, na kupa taarifa utapata mtoto wa kiume sasa hivi. Mkewe akastuka, utapataje mtoto, mimi ni mzee? Aalidu wa ana ajuz? Akaambiwa atajabina min amri llah. Advertise ya kwanza malaika Jibril akamwambia una miaka 80 bibi we, bi ajuza, miaka 80 huwezi kuzaa eh? Unaamini kwamba Allah hana uwezo? Sasa siondoke kwenye nyumba yako mpaka utapata period sasa hivi. Kavunja ungo upya, ameanza kutokwa na hedhi. Kamba hii ya kwanza hii, na mtoto utapata. Taarifa alipowapa akasema sasa hatuna makazi kwako wewe malaika Ibrahim, tunaenda katika vijiji saba vya Lut. It's too much. Wamevuka mipaka sana, wamechupa sana mipaka, maovu machafu hatari, wanawake hawana mpango, hawana thamani, hawana nafasi, wanaume wao kwa wao ndio wanatakana. Tumetumwa kwenda kuangamiza. Lut anamuita Ibrahim ammi yake au mtoto wa babake mkubwa, babake mdogo, ndugu, abnaul khala, nyinyi mnasema ni kazini wake. Akaambia inna fiha Luta, vipi unakwenda kuangamiza kijiji iko Lut, nabii wa Mungu, ndugu yangu, mwanangu. Malaika anasema nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunajua nani yuko katika wema ambao hawastahiki kuadhibiwa, tuachie sisi Jibril wewe. Wakaondoka zao ndugu zangu, kufika katika mipaka ya vijiji vya kaumu Lut ambapo mwanaume ni dili. Allah akamwambia Jibril na Mikail, sasa nageuza sura zenu za kimalaika, ninawaingiza katika vijiji hivi mkiwa na maumbile ya wanaume, vijana wazuri hawajapatapo kuonekana, zaidi ya ma HB, ma handsome boy. Waislamu wamekuja wakiwa vijana wageni wazuri hujapatapo kuona. Mmoja ni Jibril, mmoja ni Mikail. Wakamkuta katika mabinti wawili wa Nabii Lut alayhi salam anachota maji kisimani. Wakaambia, sisi wageni, unaweza kutusaidia sehemu ya makazi? Akasema, tulieni hapa hapa, msije wakakuoneni, wanaume dili hapa, nitakuiteni babangu, subirini babangu, mimi nabii. Kumbe hawajui yule ni malaika Jibril na huyu Mikail, wanajua habari zote hizo. Wakasubiri binti anakwenda kwa baba, kuna wageni, balaa tupu, wanaume. Yaani mwanaume akifika kijijini pale ni msiba. Malaika wanasubiri. Lut alayhi salam akafunga safari paka pale kwenda kuwafata hao wageni. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بحق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين ونجعلنا من المخلصين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Akawachukua, ni nabii, lakini wakati anawachukua, sikiliza anasema nini Lut?
Walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wadaqa bihim zar'a waqala hadha yawmun asib. Na walipokuja wajumbe wetu kwa malaika wangu, yani malaika wangu wajumbe wangu, na walipokuja wajumbe wetu kwa Lut alayhi salam, aliwahuzunikia badala kuwafurahikia wageni, kahuzunika kuwapata wageni. Akasema, sikiliza nabii anasema nini? Akasema, akawaonea dhiki na akasema, hii leo ni siku ngumu sana kupokea mwanaume, atagombewa kwa vyovyote na wana vijiji vyangu. Islam ndicho kilichotokea. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, watu wake waliposikia tu mtumie lugha ya kueleweka, wametia timu wageni wanaume tena wazuri hawajapatapo kuonekana katika vijiji vyao. Kilichotokea, walikwenda mbio mbio kudai haki zao, wachumbao wapya kabisa. Bwana, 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 acha matatizo yako, acha ufuska, acha machafu, hatari hii kitendo ni motoni bila ya hisabu. Alafu unataka kumuingilia Jibril? Wewe unajua kama ni Jibril? Waislamu walipofika pale wakavutana, walipovutana wakaanza kuvunja ule mlango wa nyumba ya Nabiiullah Lut alayhi salam. Lut anazuia mlango kwa ndani, malaika wamekaa wanacheka tu, wanaangalia tu, na wao wanasukuma mlango. Anawaambia, ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Enyi watu wangu, chukueni mabinti zangu na waozesha bure, kama nyinyi matamanio tu, na kupeni mabinti zangu ni watakatifu kwenu nyinyi hapa, na waozesha mimi, msinifedheheshe, msinidhalilishe mbele ya wageni wangu. Hakuna katika nyinyi mwanaume hata mmoja muongofu, mwenye akili, mwenye hikma, mwenye busara. Mnafanya nini nyinyi watu wangu? Sikiza jeuri yao. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Wewe unajua fika kwamba sisi hatuna haki juu ya mabinti zako, sisi tuna allergy na wanawake. Wewe unajua sisi tunataka nini kwa hawa wanaume. Lut anaanza kusikitika, kulalamika, laiti ningelikuwa na nguvu ningewafanyizia mimi nyinyi, ningewazuia mimi leo msinifanyia haya mtakunifanyia. Laiti ningelikuwa naegemea sehemu nzito, nguzo iliyo imara kabisa. Analalamika, anatoa nasaha nyuma ya mlango, na wao wanavuta ule mlango. Ndugu zangu, walipokaribia kuvunja ule mlango, ndipo Jibril aliposimama hapo, na ndio pointi yetu sasa hapa. Akasema, qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik. Wa Lut, tulia wewe. Jibril komando huyo, jemedali huyo, bingwa katika viumbe wa Allah, asema wewe Lut, tulia, sisi sio binadamu, sisi ni wajumbe wa Allah. Mimi ni Jibril, hata wewe umeshindwa kunijua wewe Lut. Si anamteremkia kila siku kwa ujumbe, kwa wahi, lakini siku kaja na style ambayo hajapata kuona. Na huyu ni Mikail, hawawezi kukufikia wala kukufanya chochote, kaa pembeni. Sasa unataka kuvunja mlango wao, vunja mlango. Kafungua mlango yeye. Waislamu wanashangilia, mchumba mwanaume mtamu hajapata kuonekana, mzuri huyo. Kilichotokea Waislamu ni nini? Kachukua ncha ya mbawa, ncha ya mbawa, kawapangusa nyuso zao wote, vipofu hapo hapo, hakuna tena kuona. Macho si ndio inakufanya wewe unatamani tamani, uchokora mwingi si ndio macho? Kwisha macho sasa. Waislamu kisha wakaleta maombi mawili kwa Lut, wakamwambia faasri bi ahlika biqit'in min al-layl, agizo tuliopewa sisi leo usiku wa manane, amka wewe, rauka wewe na watu wako, kimbieni usiku, kasheshe haijapata kuonekanika. Ni zaidi ya tsunami nitakachofanya usiku wa leo mimi alfajiri.
Toka na watu wako taimu fulani. Kwa nini? Akamwambia illa mra'atak, isipokuwa mkeo usimchukue katika wale watu wako. Innahu musibuha ma asabahu, na yeye kitampata kile kitakachowapata hawa. Mke wako mshenzi sana, mke wako khabith. Yani mkewe alikuwa anachochea haya mambo na ndiye aliyewasha moto dalili, nyumbani kwa mume wangu leo wamekuja wanaume. Yeye ndio alipiga firimbi. Waislamu ikafika pale walipofika, wala yaltafit minkum ahad, nendeni. Anawasindikiza, anawatoa kwenye vijiji usiku wa manane, yeye na wachache waliomwamini mabinti zake, wale watukufu watakatifu wasiojua machafu maovu wala kuingiliana kinyume na maumbile. Anamwambia usigeuke nyuma, we Jibril, we nani Lut na watu wako. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Taimu niliyopewa na mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, taimu alionipa kuteketeza na kuangamiza hivi vijiji saba na wachafu wake wote ni asubuhi, na asubuhi iko karibu mno. Lutu, kimbia, sitaki maangamizi akukute wewe. Waislamu, asubuhi taimu ilipofika, اقتلع جميع مدنهم بطرف جناحه من أجنحته 600 فجعلها فحملها إلى عنان السماء فجعل عاليها سافيها. Asubuhi ilipoingia vipofu hawaoni tena, wanapiga makelele tena, wanamwambia hivyo, utaona wewe wageni wa Lut tutakufanyizia leo, wakati hamuoni tena nyinyi. Bado wanachimba mikwara. Asubuhi imeingia, wanashika kuta zao, hatutokubali leo, tutakuonyesheni nyinyi mnajifanya hivi na vile. Jibril anacheka tu, mji mzima hawaoni, yeye Jibril na Mikaili wanaona. Akaamua kuvibeba kwa ncha ya mbawa, sio bawa zima, sio mbawa nzima, ncha ya mbawa katika mbawa zake 600 kavibeba Waislamu. Yani sijui nisemeje, yani wewe ubebe iko kwa ncha tu hivi. Vimeenda Sheikh. Watu wanalima, wakulima wajui kama ardhi imebebwa. Wanalima Sheikh. Piga jembe kama hawana akili nzuri. Imeenda mpaka mbinguni, ikageuzwa. Kwisha. Na Allah akaahidi akasema, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Adhabu kama hii, maangamizi kama hayo, kila atakayedhulumu nafsi yake kwa mtindo huu wa kuingiliana kinyume na maumbile, adhabu hii haiko mbali na yeye. Waislamu, hii ni dalili katika dalili za kuonyesha Jibril alayhi salam ana nguvu kiasi gani. Nataka nihitimishe hotuba yangu. Mfano wa pili, mtaniwe radhi hata kama leo nitachukua kidogo itazidi, maana sasa tumejipangia hotuba yetu ishe 7 dakika 10, imezidi sana na robo, lakini leo kwa sababu ni hotuba ya mwisho katika hotuba nne, leo ya nne, tunamzungumzia mkuu wa malaika, jemedali wa Allah, mkuu wa majeshi wa Allah, amiri mkuu wa majeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika mwenye mbawa 600 Jibril alayhi salam. Katika ghazwatu Badr, vita vya Badri, Waislamu walikuwa kama 300 na kitu, washirikina walikuwa 1000 kasoro. Walipokutana katika viwanja vya vita, Mtume Muhammad alimuona Iblis, Iblis mwenyewe, Iblis huyo aliyefukuzwa mbinguni, yuko na majini 1000, anakuja kuwasaidia Makuraish washirikina. Mtume akitazama kidadi ya binadamu tu wametuzidi mara tatu, 1000 kasoro, sisi 300 tu, alafu juu yake majini 1000. Waislamu, Mtume alipoona alisimama katika uwanja akawa anaomba dua mpaka shuka lake likamwanguka, makwapa yake yako wazi. Abubakar achukua shuka na alirejesha, sema ya Rasulullah, Allah hatakuangusha. Sema ya Allah, nataka leo unipe ahadi yako, nusra ulioniahidi, okoa jeshi lako hili leo. Leo hili jeshi likiangamizwa hautoabudiwa tena katika ulimwengu huu. Hawa ndio wa kueneza na kusambaza tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mtume anaomba mpaka analia.
Abu Bakar anamgonga, yatosha, leo tutashinda, au siwe na wasiwasi. Mtume anasema wako 1000, Ibilisi juu na wa mashetani 1000. Kilichotokea Waislamu, ghafla Mtume anapata kausingizi. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Aya nambari 9 katika Suratul Anfal. Allah kaitika haraka ombi lao, akatuma idadi ya malaika sawa kabisa na idadi ya majini walioingia katika vita kusaidia upande wa pili, 1000. Wanaongozwa na nani? Na Jibril alayhi salam. Mtume alipomwona Jibril akamwambia Abu Bakar, abshir ya Aba Bakrin, hey, Abu Bakar, pata habari njema kabisa. Kwa nini? Anamwambia hakika laqad raaitu Jibrila ya'khudhu bi'anani farasihi yaquduhu wa ma'ahu alfun min almalaika. Anasema namuona Jibril anakata mawingu, ana farasi. Jibril ana farasi, anaongoza farasi wake, anakuja kushiriki katika vita vya Badri. Walipotua Waislamu sasa hapo uso kwa macho, Jibril anamsaka Iblis, chairman kwa chairman. Sasa yes, kajipa chairman kule na Jibril ndo chairman wa Mtume Muhammad. Walipokutana uso kwa macho, ndugu zangu, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Jibril na Iblis uso kwa macho uwanjani. Wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atan nakasa ala 'aqibayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Walipokutana makundi mawili uso kwa macho, Jibril na Ibilisi uso kwa macho, amerudi nyuma Ibilisi. Anamjua Jibril, hamwezi. Alikaa naye mbinguni, anajua kasheshe zake, balaa lake, kubwa wake, pawa zake, maangamizi yake na yote aliyopewa na Mola wake. Nakasa ala aqibaihi, amerudi nyuma na kuingia mitini. Makureshi wanapiga makelele, Suraka, wapi unaenda? Umetuahidi leo wewe ni mlinzi wetu, umetuambia leo mtashinda, ukatuambia mimi niko pamoja nanyi, ahadi yako iko wapi Suraka? Anasema inni ara ma la tarauna, naona vitu live nyinyi hamuoni, namuona komando Jibril hapa. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu bwana, siwezi. Unamuogopa Mungu? Ungemwasi wewe, ungekataa kumsujudi Adam. Wallahu shadidul iqab, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Waislamu akakimbia mbio mbio, wapi kaenda? Alqa nafsahu fil bahri, amekwenda kujitupa baharini, amejitoa katika vita vya Badri kwa sababu ya kumwogopa Jibril. Kaingia mitini, katimua mbio, huko upepo unamtoka vibaya mno huko nyuma, na anajitupa katika bahari. Huyu ndo Jibril. Na vita vya Badri masahaba walishinda. Abu Hurairah anasema nachukua panga langu nataka kumpiga mtu, nashangaa bichwa lake linapasuka lenyewe. Nini ya Rasulullah? Anasema Jibril huyu alikuwa anashughulikia. Waislamu, nahitimisha khutba yangu kwa kifo cha Jibril. Paragumu litakapopigwa kwa mara ya kwanza, wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa ma sha Allah, vitazimia vyote vilivyomo mbinguni na ardhini isipokuwa vile ambavyo Allah amevitaka visizimie na visife. Watu wote watakufa, viumbe vyote vitakufa vya aina zote kasoro viumbe vya aina nne: Jibril, Mikail, Israfil na Malakul Maut. Hawa wanne ndio watakaosalia. Allah atamnadi Malakul Maut, atamwambia kam baqiya min khalqi ya malakal maut, Hebu nipe idadi ya waliosalia katika viumbe wangu, ewe Malakul Maut, wangapi waliobaki? Malakul Maut anasema, ya sayyidi wa ya maulai, ewe bwana wangu, ewe mola wangu, ewe muumbe wangu, hakuna aliyebaki isipokuwa Jibril na Mikail na Israfil na mimi mja wako mnyonge dhaifu wa madhaifu. Allah anamwambia nenda kwa Jibril kachukue roho yake. Intaliq ila Jibrila faaqbid ruhahu. Anakwenda anamkuta Jibril anaswali amesujudu. Malakul Maut anamsemesha akiwa anaswali, maskini Jibril, siku yako leo imefika, Mola wako amenituma nikuchukue wewe Jibril. Uislamu akaanza kumtoa roho. Wakati anamtoa roho Jibril anaanza kupiga, analia, anasema ya Allah hawwin alayya sakarati almaut, ewe Allah nifanyie wepesi uchungu wa mauti. Jibril anapiga makelele ndugu zangu, analia ukali wa uchungu wa mauti. Roho ya Jibril tukufu takatifu, mtiifu wa Allah, hajapatapo kupinga amri ya Allah, itatolewa katika mfumo na mtindo kama huo. Na wale waliobaki pia ataambiwa nenda kachukua roho ya Mikail, anakwenda. Nenda kachukua roho ya Israfil, anakwenda. Ataambiwa nani aliyebaki ewe Malakul Maut? Anasema nimesalia na kubakia mimi peke yangu, mja wako mdhaifu, fakiri maskini wako, mnyonge wa wanyonge wako, mdhaifu wa wadhaifu wako. Sasa atatolewa vipi roho? Allah atamwambia mut ya Malakal Maut. Anakufa, anasalia Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, ambaye hafi milele na milele. Waislamu, niwe radhi sana kwa leo khutba hii kufika mpaka muda huu uliofika, lakini tumshukuru Allah tumekwisha maliza khutba yetu yenye anwani mjue malaika wa Allah Jibril alayhi salam, komando wa makomando, jemedali wa majemedali, balozi wa mitume na manabii na amiri jeshi mkuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye sasa hivi tunaishi naye, hatakufa ujue, mpaka watu wote wafe, watabakia yeye katika wale wanne. Kwa hiyo umri wa Jibril ni mrefu mno, na manake kwamba kila atakayemchezea Allah na mtume wake na dini yake na Qur'ani yake na wafuasi wake na Waislamu wake, Jibril yupo alayhi salam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم كما جمعتنا في مسجد الإحسان اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد.